Sema msidhani alikuja kuleta amani, la bali upanga. Kwa nini? Watu wengi wanaofanya vita na maisha yako wapo kwenye nyumba zenu, wapo karibu na wewe, ambao wengine ni kama unawategemea, kwa sababu vita ya kiroho imejificha, haionekani kwa macho. Mungu tu pekee ndiye anaweza kufunua. Yeremia 33:3 anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kuna mambo yanaendelea hauyajui. Sema amina, sema haleluya. Lakini unayajua matokeo yake, ila hujui yametoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Adamu alikutana na vita, alijua amekuja kuishi, kumbe huku tunakoishi kuna vita. Alikutana na vita, akawa ameingiliwa kupitia mke wake kumsikiliza nyoka. Kwa mpaka leo shetani anafanya vita, hata hapa hapa ana uwezo wa kufanya vita na wewe, ukahamishwa kwenye imani, ukawa na mashaka, usiamini uponyaji wako.